Mkijua mema na mabaya. Sikiliza, sio kwamba mema na mabaya hawakuwa wanayajua, lakini sio kwamba walikuwa hawana nani sura ya Mungu au mfano wa Mungu. Sio kwamba walikuwa hawafanani na Mungu, walikuwa wanafanana na Mungu. Walikuwa wanafanana nani? Lakini adui alichokuwa anatafuta ni uhakika kwamba hawa watu wanajua ya kwamba wanafanana na Mungu. Sikiliza, adui alichokuwa anatafuta katikati yao ni je, hawa watu wanaofahamu au uelewa juu ya Mungu wao, ya kwamba wao sura yao ni sura ya Mungu, mfano wao ni mfano wa Mungu. Kama Mungu anachokijua, maana yake hata wao wanakijua. Kile Mungu anachokifahamu, wao na wenyewe wanakifahamu. Kwa hiyo angalia, ni kwa muda mfupi tu, ni kwa dakika chache, sekunde chache, amemwendea tena kwa maneno laini, anamwambia acha. Hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu wenu kwamba msile miti yote, matunda yote ya miti iliyoko kwenye bustani. Mwanamke akamjibu akamwambia, ni kweli. Alisema mtakapokula mtafanyaje? Mtakufa. Alisema mwaweza kufa. Angalia, mwanamke anamwambia mwaweza kufa, lakini Mungu alisema mtakapokula, nawaambia mtakufa hakika. Mungu alisema mtakufa hakika. Kwa hiyo maana yake alichokuwa anataka kufahamu kwake, je, huyu anafahamu ya kwamba atakapokula atakufa hakika? Lakini kumbe alikuwa anajua ya kwamba mwaweza, sio mtakufa hakika, mwaweza. Maanake kuna uwezekano mkafa au kuna uwezekano mkaishi. Sikiliza, adui anaweza kukujia kwa njia nyingi. Adui anaweza kukujia kwa njia nyingi ili kukuondoa kwenye sura ya Mungu au uwepo wa Mungu. Lakini kurudisha sura ya Mungu, uhalisia wa Mungu, sio kazi nyepesi, sio kazi rahisi. Lengo ni nini? Anakuondolea umiliki, anakuondolea utawala, anakuondolea nguvu ya kumnyanyasa. Sikiliza, leo Wakristo wangekuwa na uchumi mzuri, aisee, adui angekiona. Maanake tunasema Bwana, tunapeleka injili. Ni shilingi ngapi? Tunataka milioni 10. Wakristo wanasema, mtu mmoja tu anasema ya nini? Bwana, natoa 20. Nenda mtumishi, fanya. Tunataka kiwanja cha kanisa. Kwanza tusingekuwa na vijumba vya kujibanabana namna hii. Kwa nini? Wapo Wakristo ambao sura ya Mungu haijaondolewa kwao. Haringiki nyumba kimoja alichonacho, haringiki kagari alichonacho, haringiki ng'ombe mbili alizonazo au ng'ombe moja. Anayo mang'ombe, anao utajiri, anavyo vitu vinamzunguka, ana fedha mpaka zinaulizana, wewe uko wapi? Biashara, maana yake kila biashara inaleta, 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 kwenye mzunguko zipo. Leo nikuulize, una kiasi gani kwenye mzunguko? Umekopesha mijengo alafu mpaka leo hujalipwa, unadai miezi 6. Ukienda unapewa 200, 2,000, ukienda unakula mtaji unakufa. Haleluya, haleluya. Alafu hela yenyewe umechukua kwenye mikoba, mikoba wanakudai. Umechukua blaki ya mkopo mpaka saa nyingine unawapiga chenga. Haleluya, haleluya. Angalia adui, adui. Sikiliza, wakati alipowaendea Adamu na Eva, alipoona wamefika mahali adui akaingiza huko hapo katikati. Adamu yuko kwenye mambo yake, Eva yuko kwenye mambo yake, akapata.
Hivyo hivyo katikati ya maisha ya watu, na watu vitu vyao vingi vimekufa. Bustani za watu leo hazina tena uhai. Angalia ndoa yako ina uhai? Muulize jirani yako, ndoa yako ina uhai?
Ndoa zenu zina uhai.
Hebu muulize, vipi afya yako? Kuna mtu hapo ukimsearch mzee anatembea na nani? Na medical store. Medical store department. Maana yake MSD imehamia kwake. Yaani ana vidonge mpaka vinaulizana, hivyo ulikuja lini? Hawezi kulala bila kula paracetamol. Na sio wengine hawali tena paracetamol, hata Diclofenac haifanyi kazi. Siku hizi kuna vidonge vingine wanaviita nini? Inaitwa siku sikopa. Yaani manake ni mavidonge makali, anatafuta usingizi kwa dawa. Sikiliza, kilichofanyika hapa, adui alichokuwa anatafuta ni kwamba hawa watu wasiishi kwenye uhalisia, na kweli alifanikiwa. Wakaanza kuishi kwenye maisha ambayo si ya uhalisia. Walipokula tu, Biblia inasema Mungu akaja akawaondoa. Sasa nenda ukaangalie kwenye ile bustani. Shuka hapo nani? Shuka hapo chini uone. Yaani ile bustani ilikuwa ni nzuri. Ile bustani ilikuwa na mito ambayo ilikuwa inamwagilia, kulikuwa na dhahabu. Sikiliza, sikiliza, adui amekunyang'anya vitu vingi vizuri. Adui amekunyang'anya vitu vingi vizuri. Na pasipo wewe kujua, pasipo wewe kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla au tunaona ya kwamba Mungu aliweka uungu ndani ya watu, lakini watu wameupoteza. Mungu aliweka uungu ndani ya nani? Ya watu. Kwa nini Mungu aliweka uungu ndani ya watu? Ni ili kupitia hao watu wabebe ajenda ya Mungu. Wabebe ajenda ya nani? Wabebe ajenda ya nani? Vivyo hivyo adui inayekuja duniani alichokijia ni ili kwamba watu wasibebe ajenda ya Mungu, wabebe ajenda ya kwake, ya adui. Kwa hiyo utaona leo asilimia kubwa ya watu wengi wamebebeshwa ajenda ya adui. Hebu muulize jirani yako, wewe umebebeshwa ajenda ya Mungu au ya adui? Hey, mbona usemi? Muulize jirani yako, ajenda uliobeba ni ya Mungu au ni ya adui? Sikiliza, kitu cha kwanza adui alichofanya ni kwamba kumuondolea ufahamu Eva ya kile alichokuwa anafahamu, akampandikizia cha kwake. Anamwambia ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu wenu. Hivi ndivyo alivyosema kwamba msile matunda ya miti yote. Akamwambia hajasema tusile yote, isipokuwa alisema tusile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Takapokula alisema mwaweza. Kwa hiyo cha kwanza alichokuwa anatafuta ni ambebeshe ajenda yake, sio ajenda ya Mungu. Ndio maana nikakuuliza, ajenda uliobeba ni ajenda ya Mungu au ni ajenda ya adui? Woga ulio nao ni ajenda ya Mungu? Hofu ulio nayo ni ajenda ya Mungu? Mbona hamnijibu? Tuko darasani, si tunasema Uoga ulio nao ni ajenda ya Mungu? Uthubutu kufanya vitu. Una hofu nikifanya kitakufa. Una hofu nikifanya hakitaenda. Una hofu nikifanya fulani anafanya. Fanya. Haleluya. Lakini nikuulize, uongo ulio nao ni ajenda ya Mungu? Kiburi ulicho nacho ni ajenda ya Mungu? Wivu ulio nao ni ajenda ya Mungu? Yaani unamwonea mume wako wivu mpaka unapitiliza. Unamwonea mke wako wivu mpaka unapitiliza. Simu yake ikifika mzee ameenda kuoga, yaani unaangalia nani kamtumia message. Ah! Unawahi haraka haraka. Leo nani kamtumia message? Sikiliza, na message nyingine zinakosoaga. Mimi zinatumwaga siku moja. Wangu ushuhuda. Siku moja niko ofisini, nikatumwa message. Nikasoma. Pia, hai mpenzi, mbona umenizira? Nimekukosea nini? Nikipiga simu yangu upokei. Nikituma message unijibu. Hivi nimekukosea nini? Yaani nimekumisi. Nikisoma hii message mimi sina mtu wa namna hiyo. Sasa fikiria ukikuta ni mwanamke ameikuta, patachimbika. Haleluya. Nikainua simu, nikanyamaza. Nikamwambia umekosea. Akaniambia sijakosea. Ni wewe tu. Yaani tu umeinuka roho huko ndani yako ya kunichukia, kwa hiyo hutaki tena mawasiliano na mimi. Nikamwambia ndugu yangu sio mimi, umekosea. Si ndio? Basi akapiga simu. Akaniambia hivi fulani, nimekosea nini? Nikamwambia ndugu yangu umekosea. Akaniambia ni wewe wewe na sauti ni hiyo hiyo. Mbona ndugu lika niganda. Nikamwambia basi, nikamwambia sikiliza ndugu yangu, umekosea. Mimi ni mtumishi fulani fulani fulani, umekosea. Sasa nikaanza kumchapa injili, chapa injili, chapa injili, chapa injili. Nikaona akakolea, nikamwambia nataka nikuombea. Akaniambia niombee tu. Akajua ni mepesi, piga mapepo yakalipuka. Hey! Alikuwa sima, alikuwa Manyoni. Nikapiga kwenye simu huko huko. Tunaungua, tunaungua. Tokeni. Kumbe ninyi ndio mmembalikizia na roho ya kutamani hata visivyotamanika ambavyo havijui, hajawahi kuviona kama na wewe unavyotamani. Unaona mume wa mtu anapita hapo unasema aisee, huyu handsome ningempata na mmezea na mate. Haleluya.